Yes, bwana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea huko katika mitandao ya kijamii, na si tuko hapa kila siku kukuhabarisha. Bwana, dunia imeendelea kushangazwa na balaa zito ambalo kiukweli mwaka huu imekuwa ni kama mwaka wa maajabu, haswa kwa wasanii ambao wameweza kushiriki katika tamasha kubwa la Wasafi Festival. Wamekuwa ni wabunifu zaidi, yani wameonyesha ubunifu mkubwa sana wasanii hawa, ikiwemo miongoni mwa Zuchu. Yeye jana aliweza kufanya ubunifu mkubwa sana katika hilo tamasha kubwa la Wasafi Festival hapo Stejini. Kiukweli balaa zito ambalo Zuchu aliweza kulifanya kuweza kuwafanyia surprise mashabiki kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa dunia nzima inamtazama. Jana hiyo usiku katika moja ya tamasha kubwa la Wasafi Festival, Zuchu aliweza kuingia na kundi la watu wakiwa wamevalia nguo za shule, yani inaonyesha kwamba ni wanafunzi na pembeni alikuwa yuko mwalimu ambaye aliweza kumhoji Zuchu kwa nini alichelewa kuingia darasani. Ilikuwa ni kama intro tu ya kuweza kuingia pale stejini kwa ajili ya kuweza kuwapa burudani mashabiki. Sasa wasanii mbalimbali waweza kushuhudia ubunifu huu mkubwa wa Zuchu pamoja na watu ambao walikuwa wamevalia mavazi ya kiwanafunzi na mwalimu aliweza kuwahoji wale wanafunzi Zuchu yuko wapi, na baadaye Zuchu akawa ametokea na kuweza kuulizwa kwa nini amechelewa kuingia darasani. Basi Zuchu akamjibu kwamba nilikuwa Wasafi Festival. Hiyo ni intro kubwa ambayo kikweli imeweza kuwashangaza sana mashabiki kwa sababu hawakutegemea huo ubunifu mkubwa ambao Zuchu aliweza kufanya pale stejini katika tamasha kubwa ambalo liliweza kufanyika jana huko Mbeya, tamasha hili la Wasafi Festival. Na hili balaa zito ambalo dunia kwa sasa linashuhudia, hii ni kutokana na Diamond Platnumz kuweza kuandaa matunda mazuri, akiwemo Zuchu kuwa mwanamuziki mkubwa kwa sasa ambaye anafanya vizuri, za kumfananisha kama vile Beyonce pamoja na Jay-Z, akiwemo pia Diamond Platnumz kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenzake. Sasa mashabiki jana wameweza kushuhudia kikweli balaa hili zito la Wasafi Festival mwaka huu, mwaka 2023, imekuwa ni kama gumzo dunia nzima kuweza kusimama. Sauti ambazo zinasikika kwa sasa ni tamasha tu hili la Wasafi Festival ambalo limeendelea kulindima maeneo mbalimbali hapa katika nchi ya Tanzania. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza rasmi. Penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz limeendelea kuwa kubwa zaidi kuweza kuwashangaza mastaa mbalimbali duniani akiwemo Jay-Z pamoja na Beyonce kushuhudia balaa zito ambalo kwa sasa Zuchu akilifanya pamoja na Diamond Platnumz, haswa wanapopiga show kuweza kuwa ubunifu zaidi katika show zao ambazo wameendelea kuzifanya katika tamasha kubwa la Wasafi Festival. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.